Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK MWANSASU.
Unajua tunapojadili dhuluma, jasho lako, yaani wewe hadi hapo ulipofika unatumia nguvu kubwa, lakini nguvu yako inanyonywa.
Ndio. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kuna roho iliyowekwa ndani mwako bila kutambua.
Mm. Amina.
Kwa akili yako na hekima ya kibinadamu huwezi ukajua.
Mm. Mm.
Lazima ubebe hekima ya kiungu kutoka ndani ya Mtume GK MWANSASU
Tuweze kujua. Mm.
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 kama mtume wa Mungu ambaye ametumwa na huu ujumbe kama ni mana halisi kutoka wapi? Mbinguni. Kwa njia ya msalaba ni maarifa.
Mbinguni.
Watu wengi sana wanadhulumiwa.
Ndio.
Mtu anapata kazi mara tenda,
Mm.
Mm.
anaenda kujenga nyumba ya mtu alipwi.
Mm.
Sio wewe, kwenu wanajua tu ukilipwa wewe unaenda kuwa zaidi ya hao.
Unainuka.
Wengi watu anaenda kufanya kibarua mara tena cha kulima na mikono hii, umenielewa?
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Mm.
Ndio.
Anamaliza eka na eka, alafu alipwi.
Halipwi.
Anaanza kusema ndio ilivyo maisha. Kwako wewe ulipwi, wenzio walikuwepo hapo hapo kwenye hicho kibarua wamelipwa, ila wewe hujalipwa.
Wamelipwa.
Haulipwi.
Nini? Roho ile ya kwenu inainuka, haitaki uonekane katika hilo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Na la pili, katika kudhulumiwa au haya madeni, unaweza kukuta mtu ana duka, wateja wa kulipa kesha wapo, ila wa kukopa ndio wamejaa,
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ni wengi.
Wengi.
ni wengi.
Mm.
Kuna roho imepandwa. Wewe dukani hatukopeshe ovyo ovyo,
Mm.
Mm.
watu watanunua tu. Una haraka ya nini?
Mm. Mhm.
Leo uuze usiuze, kwa nini?
Mhm.
Mtaji si uko ndani.
Mm.
Lakini mwingine kusudi lake anataka ione tu nini? Fedha.
Mm.
Mm.
Unaanza vita moja wapo. Njoo niwaambie, mimi mganga wangu zamani bwana, nimekumpa wazo bwana kwamba nina hela nataka nianze kukopesha.
Mm. Mm.
Alisema jamaa wangu acha.
Mhm.
Mganga huyu anaambia hakuna kazi ambayo unaenda kugombana na watu kama ya kufanyaje?
Mm. Na watu. Mm.
Ya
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 kukopesha.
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 Mm.
Nikaambia sawa, nikadraft na vifomu na mimi nikatangaza kwanza kwa watu kabla.
Mm.
Bwana, walikuwa wanamiminika bwana. Wazurumaji hao.
Mm.
Manake kuna roho ilikuwa inainuka ya ukoo wangu
Eh.
Mm.
Mm.
kwamba sasa huyu tutaona hata aka kadogo aka lazima kapotee.
Mm. Naishie hapa.
Kwa naweza kukuambia hilo swala.
Mm.
Haya madeni ogopa sana.
Mm.
Lakini wengi ni wakopaji kila mahala, kila benki yupo, kila taasisi yupo, kila kwa watu humu yumo.
Mhm. Mm. Mtaani.
Achana na ujinga huo.
Mm.
Achana na uchafu huo.
Mm.
Mungu hicho hicho kichache alichokupa
Mm.
Mm.
atapandisha mtaji wako.
Amina.
Mhm.
Unajua ni kwa nini?
Mm.
Tusiishi kwa sababu ya maisha ya kimwili.
Mm.
Lakini mm.
Ukiishi katika maisha ya kiroho, 100,000 hiyo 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 ulionayo kwenye mtaji. Kwa sababu huna mahitaji yaliyo mengi ya kidunia, upo kwenye ulimwengu wa roho, Kristo yupo katikati yako.
Mm. Mhm. Mm.
Mwezi miwili mitatu mtaji umekua.
Mm. Umekuwa.
Kwa hivi vitu vile vya kudhulumiwa na madeni yaliyo mengi ni hatari.
Mhm. Mhm. Mm.
Familia nyingi zimebomoka.
Mm.
Na siku nilisema.
Mm.
Mnasikia?
Zimesambaratika.
Ndio.
Mm.
Familia nyingi zimefanyaje? Zimebomoka kwa sababu ya madeni.
Imebomoka.
Mm.
Tena haya madeni, hii roho ilivyo chafu,
Mm.
Mm.
akina mama ndio wenye shida.
Na niliona matatizo tu.
Hilo nawaambia ukweli.
Mm.
Mm.
Kuna akina mama wamekimbia familia kila aina ya mikoa kwenye hili taifa
Mm.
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 na wilaya, wamekimbia kwa sababu ya madeni, kwa sababu kuna vitaasisi, ile roho ilishuka ikashusha hivi vitaasisi
Wamekimbia. Mm.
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 kwa ajili ya kuwakopesha akina mama.
Mm.
Mm.
Unaona?
Mm.
Akina mama ndoa nyingi zimeharibika.
Ni kweli.
Wanasema wanamuinua mwanamke kiuchumi.
Eti wanamuinua mwanamke. Hapana, ni roho. Mwanamke anayeinuliwa kiuchumi anainuliwa kwa Kristo, kwa
Mm.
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 sababu kule ndo kuna roho yenye haki.
Mm.
Wewe unainuliwaje kiuchumi wakati kuna nguvu inayotumika ya giza?
Mhm.
Hapana.
Mm.
Haki ya wewe mwanamke katika kumiliki uchumi iko kwa Kristo peke yake, sio katika maisha ya kimwili ya wanadamu.
Mm. Mhm. Amina.
Kwa familia nyingi zimeteketezwa, familia nyingi
Mhm.
Mm.
zimetelekezwa ni kwa sababu ya madeni.
Mm.
Akina mama, narudia tena, akina mama wengi sana wamekimbia.
Mm.
Sio wengine hata madhabahuni.
Mm.
Ndio.
Anasema yule mke wangu alikimbia nini?
Mm.
Madeni.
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 Hata kurudi anaogopa.
Mm.
Mm.
Kama mimi muongo mnaosikiliza, mtatueleza.
Mm.
Wilaya nyingi mpaka sasa, familia nyingi zimebaki peke yake.
Mm.
Akina mama wanajifanya wako Njombe, wengine wako Makambako, wengine Songea.
Mm. Mm.
Nimekuja kufanya biashara, kumbe amekimbia nini?
Madeni.
Madeni.
Hii roho lazima tuipige. Usiingie kwenye madeni.
Mm. Mm.
Amina.
Ingia kwa Kristo, tufungue hiyo roho,
Mm.
Mhm.
tukufungue, tukukomboe. Hakika Mungu ataachilia mtaji wa kwako, utafanya
Mm. Kwako.
Amina.
biashara bila tatizo.
Amen. Amen.
Kama watu wanakuwa wagumu kukusaidia, ujue kwamba umepigwa nini?
Mm.
Pini.
Pini.
Watu wa Mungu, naomba niwaambie kitu kimoja.
Mm.
Wewe unayenifuatilia mimi kwa umakini, kuna kitu kimoja utatoka hapo ulipo, kwa sababu hizi ni changamoto, haya ni matatizo.
Mm. Mhm.
Kwa sababu hivi ninavyohubiri na kufundisha, kuna watu wanapitia haya maisha.
Mm. Ndio.
Watu wamekunywa sumu, watu wamekufa kisa madeni, watu wamenyang'anywa nyumba.
Mm. Mm. Madeni.
Si mnakumbuka mtu mmoja amekuja hapa anajiita cha wajinga kwamba nyumba ilinyang'anywa kwa milioni 1.
Mm. Mm.
Kweli kuna nyumba karne ya 21 mtu milioni 1? Ni roho. Jina lenyewe chawa nini?
Mm.
Cha wajinga.
Ni roho. Mmenielewa watumishi wa Mungu?
Amina.
Kwa hiyo mimi kama mtume GK Mwansasu na madhabahu Homina imekuja kukutoa na kukukomboa kulingana na hizi nini changamoto.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Madhabahu.
Kama watu wanakuwa wagumu kukusaidia, ujue kwamba wao wanakutana na mtu, unasikia, babako mzazi, yani anafahamika ili taifa, kila idara serikalini, lakini wewe unaomba kazi upate kazi.
Mm. Mhm. Mm. Amina. Mm. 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 Mm.
Mm.
Katika.
Niwape mfano, hata watu wa dunia msifikiri kwa nini wanaendaga kwa waganga.
Mm.
Wanaenda kwa waganga kwa ajili ya kuboost hili, kwa sababu utu wa mtu ni kazi, na kazi ni utu wa nani?
Mm. Kazi. Wa mtu.
Wa mtu.
Wa mtu.
Mm.
Naomba niseme, na kila siku madhabahuni wanasema tufanye nini?
Ndio. Mm.
Tufanye
Kazi.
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 Mm.
Kristo alikuja ili tuweze kujenga ufalme wa kwake.
Wa kwake.
Kuna kitu nataka niwasimulie.
Ndio.
Nishawaambia siku moja kwamba karne hii mnaoiona miaka yote Yesu amekaa pembeni.
Mm. Mm.
Hao watu wanadamu wanashindana, wachawi na kwa wachawi, waganga kwa waganga.
Mm. Nakuwa kwa waganga.
Yaani maana yake hizi biashara mnazoziona, mtu anaenda kwa mganga na huyu anaenda kwa mganga, kwa wanaanza kuzidiana, mganga wangu yuko zaidi,
Mm. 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 Mhm. Nani zaidi?
Mm.
nani zaidi? Ndio maisha wanaoishi.
Mm.
Mm.
Sasa mimi nimekuja kuwageuza katika hizi pande mbili.
Mm.
Mganga ni huyu
Ni mmoja.
Mm.
mmoja mwenye haki ambaye hazidiwi na mganga mwingine yeyote.
Mm.
Ndio maana Yesu ukisoma yeye ni Mathayo ni Luka ngapi ile, anakwambia wewe haiwezekani hivi vitu unavyovifanya haiwezekani.
Mhm. Mm.
Wewe ni mkuu wa pepo, ni Beelzebuli, ni Beelzebuli, ni mkuu wa nini?
Mhm. Mm. Nzuri.
Wa pepo.
Wa pepo. Haiwezekani unaoyafanya. Maana yake eti yuko mkuu wa nini? Wa pepo. Yaani waganga kwa waganga wanazidiana manake.
Mm.
Lakini nataka kukuambia katika hili, mtu amesoma, anafanya interview, hapati kazi, na anayemsimamia ni
Mm.
Mm.
waziri.
Mm.
Mm.
Yaani ndugu yake ni nani? Ni waziri,
Waziri.
Ni waziri.
lakini hapati nini? Kazi.
Hapati kazi.
Napata kazi.
Na kwenye interview anaitwa kabisa.
Mm.
Unaona bana?
Mm.
Mm.
Yeye anashindwa, wanapata wengine.
Mm.
Wengine.
Lakini naomba niwafunule, mimi nimewahi kusoma na jamaa mmoja hivi.
Mm.
Yeye alienda akamaliza form 6, yuko kijijini kwetu kule.
Mm.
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 Unaona?
Mm.
Babake ni fundi cherehani.
Mm.
Unaona bana?
Mm.
Mm.
Na asili wenzetu ni ile ya hapa.
Mm.
Eh.
Unaona bana?
Mdogo.
Tulisoma nao huko, unaona?
Mm. Mm.
Sasa yule jamaa akaenda Dar es Salaam. Najua enzi hizo sisi tunasoma na tunapotafuta kazi ni Dar es Salaam. Na kule Dar es Salaam kama mnavyojua sisi kabila letu tunasaidiana sana.
Mm. Sana.
Sasa katika kabila letu kule serikalini alikuweko kiongozi mmoja, alikuwa ni kiongozi wa ngazi za juu sana.
Mm.
Enzi hizo OTU, jumuiya ya wafanyakazi,
Mm.
Mm.
ilikuwa inamilikiwa na Mnyakyusa mmoja hivi.
Mm.
Unaona bana? Jumuiya nini? Ya wafanyakazi. Umeona?
Mm.
Mm.
Kwa hiyo yule jamaa akaa anakaa pale Dar es Salaam anatafuta kibarua, lakini alioa mke wa Tanga.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mhm.
Jamaa yule alitafuta kazi toka alifika Dar es Salaam bwana.
Mm.
Yeye ni vibarua tu. Na vibarua ni siku mbili tatu.
Mhm. Mm.
Anaenda kufanya interview Mahara, kazi hakuna.
Mm.
Anashinda lakini wanaitwa wengine.
Wengine.
Alikuja akaokolewa kidogo tu kwa giza hilo hilo.
Mm.
Yaani nataka kuelezea jinsi wachawi waganga wanavyozidiana.
Mm.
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 Mke wake si ni wa Tanga, aliamua kurudi kwao, akaenda kuambia wazazi wake, haiwezekani maisha mimi naishi na mume wangu.
Mm. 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 Mume wangu apate kazi.
Mume wangu yani hapati kazi na amesoma yuko vizuri.
Mm.
Mm.
Kule wakafanya madangache yao ya giza.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Walipofanya madangache yao ya giza, akafanya ni yule mke anarudi tu.
Mm.
Anafika Dar es Salaam.
Mume kapata kazi.
Tulia kwanza, wakaambia si wale unajua asili yao.
Mm.
Wakaambia rudini kwenu Ipinda.
Mm.
Kule Ipinda nendeni kwa mganga fulani.
Mm. Mhm.
Yule mganga mkifika pale mpelekeni babake
Mpelekeni babake wa huyu, baba wa huyo mwanaume.
wa huyo mwanaume.
Ehe.
Kweli walipofika kule, baba, familia imekusanyika, twende kwa yule mganga. Baba, wewe ndio mwenye tatizo. Kumbe baba ameroga wale watoto kwa ajili ya ufundi cherehani.
Eh.
Sasa aliwasomesha wa nini?
Hizi akili ndio anachosema Yesu anataka akupe kitu kwa faida, yani wewe ni wa faida kwa ajili ya kujenga ufalme Wa kwake.
Mm. Kwake.
Nimewaambia hapa kwamba biashara ukifanya na Yesu Kristo,
Mm.
Mm.
ukipata ajira kwa ajili ya Yesu Kristo, ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa kwake.
Mm.
Wa kwake.
Sasa inakuwaje unasomesha watoto afu na waroga wapati kazi?
Mm.
Unaona? Kwa wale kilichofanyika, wakaitana kwa yule mganga, walivyoitana kwa yule mganga, yule baba akakataa.
Mm.
Yule mganga akamwambia, haya, yoyote ambaye amekataa, mtakaporudi nyumbani radi itapiga.
Mm.
Na radi itakupiga ambayo ndio unayehusika.
Mhm. Mm.
Wanafika nyumbani, baba akapigwa radi chali.
Chani.
Nirudisheni.
Mhm.
Wakarudisha. Walivyorudisha, akakubali na nini na nini.
Mm. Mm.
Jamaa amekaa siku mbili tatu, simu inapigwa Mbeya mjini.
Mm.
Kuna kazi imepatikanika Breweries.
We.
Jamaa kana safiri South Africa ni, lakini ile kazi mara nyingi huwa idumu.
Mm.
Siniagiza.
Mm.
Mm.
Siniagiza.
Mm.
Mhm.
Kwa nilikuwa nataka tu niwaambie kwamba haya maisha unavyoona, waganga kwa waganga wanashindana
Mm.
Mhm.
Mm.
ndani kwa ndani, lakini huko tuondoke. Yote mwisho ni Kristo ambaye nimembeba mimi.
Amen.
Hiki kifungo kikiondoka kwa Kristo, manake babako si ndo anaweka kwenye cherehani,
Mm.
Mm.
Ndiyo.
tunaenda kuondoa.
Amina.
Unapata kazi, na
Mm.
Mm.
ukipata kazi babako hawezi akashindana na wewe, kwa sababu
Mhm. Mhm.
Amina.
yule baba tayari alianza kushindana tena kummaliza yule mganga mwingine.
Mwingine.
Huko tuondoke. Kama watu wanakuwa ni wagumu kukusaidia, hakika huwezi ukapita kokote, kwa sababu tayari unakuwa umefanyaje?
Mm. Mm. Kukusaidia.
Umefunikwa.
Mm.
Yule kijana mawaziri walijitahidi sana kumtafutia kazi, kazi alikuwa hapati.
Mm. Mm.
Hadi yule sisi kaka yetu ambaye ndo alikuwa bosi huko kwenye hiyo jumuiya
Mm.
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 akasema, hadi wewe mtoto, mimi Wanyakyusa wote wako kazini hapa, mimi nashindwa kuelewa wewe una shida gani?
Mm. Wewe kuna shida gani?
Kwa hiyo hizi madhabahu huwa zinanena kulingana na nyumba unaotoka. Usishangae changamoto unaopitia kumbe ni baba yako.
Mm.
Usishangae changamoto unaopitia kumbe ni mama yako.
Mm.
Usishangae changamoto unaopitia kumbe ni mme wako.
Mm.
Usishangae changamoto unaopitia kumbe ni mkeo.
Mm.
Mkeo kakuweka zoba kwenye uvungu ili yeye awe na kutazama tu, kazi upati.
Mm.
Jitafakari. Njoo Mina.
Mhm.
Mimi ni mtume, nimetumwa kwa ajili ya kukufungua, kwa ajili ya kukukomboa, kwa ajili ya kukuponya. Kwa tuliweza kufundisha neno kama hilo kwa sababu leo ni hitimisho.
Naam.
Naamini watu wengi walishapona, na kama mnavyoona madhabahuni kwa sasa watu wengi wanafunguliwa kwa nguvu ya madhabahu.
Mm. Mm.
Amina.
Sasa leo ni mwendelezo ambao ni mwisho wa hitimisho wa hilo somo kama kipindi maalum katika hatua ya 5.
Mm. Mm.
Ni vile vile zipo dalili nyingi za kukuwezesha kujitambua kama umeunganishwa na madhabahu za ukoo zile za shetani.
Mm.
Nimefundisha sana kuhusu madhabahu. Ni sehemu maalum iliyoandaliwa na watu kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mungu na kutoa sadaka mbalimbali. Naamini hili swala watu nishasema madhabahu ziko za aina hii mbili tu, kuna nuru na nini na
Mbili.
Giza.
giza. Mimi nimekaa kwenye nuru, ndo aina ya nini ya madhabahu. Giza halijai kulishinda nuru. Ndio maana Kristo ameshuka kwa ajili ya kuondoa nini?
Mm.
Giza.
Giza.
Giza ambalo lilitukalia ndilo sasa linaondolewa na madhabahu ya Homina.
Amina.
Kwa hiyo tujifunze kitu cha kwanza.
Mm.
Kama umekuwa ni mtu wa kukataliwa na kuchukiwa, ujue kwamba umeunganishwa na madhabahu.
Mm. Mm. Mm.
Hapo sasa, kama umekuwa ni mtu
Mm.
Mm.
wa kukataliwa na kuchukiwa,
Kataliwa.
Mm.
Mm.
ujue kwamba pia umeunganishwa na madhabahu za nini? Za ukoo hizo za shetani. Unaweza kukuta mtu una jema tu, yaani una shida,
Mm.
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 unafika katikati ya watu, watu wanakukwepa, unanuka.
Mm.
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 Sasa unaweza kujiuliza, mimi nina shida gani?
Shida gani mimi?
Unaangalia nguo nzima, mimi nimejinyea au nimefanyaje?
Nina shida gani?
Kumbe umeulamba tu vizuri, watu wanakukimbia.
Mm.
Mm.
Umepakwa kinyesi usoni.
Mhm.
Manake kuna roho ya ukoo wenu,
Mm.
Mm.
kuna roho upande wa babako, kuna roho upande wa mamako, kuna roho upande wa mume wako au mkeo, ndiyo inaonena ubaya wa kukataliwa katikati ya watu.
Mm. Ya watu.
Yaani kuna vijana wengi, yaani anafika kwenye kundi la watu hawamtaki.
Mm. Mm.
Kuna mwingine kazi amepata, amekuwa kiongozi, hakubaliki kabisa, ni migogoro tu.
Mm. Mhm. Mhm.
Kuna madhabahu inonena we uruhusiwi. Mfano, kuna kiongozi yule, kama mnakumbuka mwaka majuzi, alikuwa ni wa Mtwara huko, amepita ubunge, akaenda kuapishwa waziri, akashindwa eti.
Ndio.
Msomi mzima, na kazi iliishia
Mm.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
hapo hapo.
Mm.
Si mnakumbuka?
Ndio.
Tunakumbuka.
Ile ni madhabahu. Yaani ukawe waziri wewe mlote.
Mhm.
Yaani wewe ena.
Mm.
Au wewe unayenisikiliza, yaani wewe ukafanikiwe, ukawe kiongozi kwenye ofisi fulani, madhabahu yenu inanena mabaya.
Mm. Mhm. Mm.
Madhabahu itakayonena mema katika uongozi wako ni ya Kristo tu.
Mm. Peke yake.
Kama umekuwa ni mtu wa kukataliwa na kuchukiwa, ujue pia umeunganishwa kwenye hizo madhabahu.
Mm. Mm. Mm.
Ni watu wengi sana. Hii roho inasumbua sana watu sana, inarudi kule kule.
Mm. Mm.
Umefanya interview vizuri, lakini hamna kitu.
Mm.
Umepandishwa cheo, umeshushwa.
Mm. Mm.
Wengi umepewa ofisi fulani, wafanya kazi hawakutaki, wanaandamana.
Mm. Mm.
Umekuwa mbunge, watu hawakutaki.
Mm.
Umekuwa mbunge msimu mmoja, watu hawakutaki.
Mm.
Ni roho imepandwa.
Hawakutaki tena.
Ewe unayenisikiliza, jitathmini maisha unayoyaishi.
Mm.
Je, ni wewe mke au ni mme au ni kakako au ni dadako? Hasa wana ndoa.
Mm.
Hebu tafakari kwa sasa ninapohubiri.
Mm.
Yesu amekuja Njombe kwa ajili ya kutoa hiyo leso iliyoko usoni kwako.
Mhm.
Kuna kinyesi usoni kwako. Umesoma vizuri.
Mhm.
Naamini kuna wanandoa wanayaisha ya maisha. Kwa nini Kristo amenituma?
Mhm.
Amenituma kwa sababu kuna wahitaji wa hiki kitu. Kuna wengi sana watu wamekaa kwenye nyumba wana roho ya kukataliwa.
Mm. Mm. Kukataliwa.
Hata angefanya mtu mwingine unaambiwa umefanya wewe. Yani kama nyinyi hivyo.
Mm.
Ameharibu ena kompyuta, mtasikia ni mlote huyu. Ni mlote huyu.
Mm.
Ni mlote huyu.
Mm.
Si mmeona nyinyi wenyewe jana mkiwa na yule dada.
Ndio.
Aliwaambia nini kuhusu yule mtoto wa yule mama mwenye nyumba? Mafuta sio amefanya nini?
Amemwaga mafuta ya taa, alafu aliyemwaga anasema "Ah, ule ule mleta ndo aliyemwaga mafuta."
Huyo yule aliyemleta. Kila kitu kinachofanyika kibaya nyumbani unageuziwa wewe.
Mbaya wewe.
Mm.
Una roho ya kukataliwa.
Mm.
Amina.
Una roho hata kama yupo aliyefanya, wewe lazima usemwe, lazima utukanwe.
Mm.
Kwa hiyo hii roho ni mbaya sana na kwenye jamii.
Mm.
Kila mmoja anayenisikiliza, anayetufuatilia ajitathmini.
Mm. Mm.
Kama unayo kwenye familia yako, kuna mmeo ana shida hiyo, kuna mkeo ana shida hiyo, kuna ndugu yako ana shida hiyo, njoo Homina, hiyo roho itatoka.
Mm. Mm. Mm.
Manake kuna leso usoni, kuna giza, kuna kinyesi, uso wako umegeuzwa.
Mhm. Mm. Mm.
Kwenye ndoa watu anakataliwa tu.
Mm. Mhm.
Umeolewa siku mbili tatu, kwisha,
Hutakiwi tena.
umefukuzwa.
Mm.
Unakutana na mtoto wa kike anazunguka wanaume zaidi ndoa hata 100.
Mm.
Ana roho ya kufanyaje?
Kukataliwa.
Lakini ukimwangalia ni mzuri.
Mm.
Kanyewa.
Mm.
Kuna mwanamke mwingine anatia huruma na ni aibu.
Mm. Mm.
Kila akiingia kwa mwanaume yote siku moja unasikia huyo ameiba chupi, huyo, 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 huyo. Ukimwangalia mwanamke mrembo ana roho ya kufanyaje?
Ya kukataliwa.
Kukataliwa.
Wengi wa mama, wengi mabinti wamevalishwa sana na hii roho.
Mm. Ndio.
Mnakumbuka yule binti mwingine yule hata clip wa mnairusha yule wa Kikinga aliyekuwa Bamedi.
Mm.
Zile ni roho za kukataliwa.
Kukataliwa.
Ni roho za kufanyaje?
Za kukataliwa.
Umeingia kwenye ndoa, umempata mwanaume mzuri tu.
Nzuri.
Yaani kile kitendo cha kwenda kuamkia kwake tu siku ya pili utakiwe hata bure. Utapigwa bakora huko, unaanza kujiuliza, hivi mimi ninakosa gani? Hapana, kuna roho.
Nimemkosea nini?
Kwa enyi mnaonisikiliza, mnaopitia hii changamoto, njoo Homina.
Mm. Mm. Amina.
Njoo Homina. Mara kazi wiki tu umefukuzwa kazi.
Mm. Mm.
Kuna wengine unapopata kazi unasababisha hata ile ofisi ikafungwa.
Mm.
Yaani ofisi ilikuwa inaenda vizuri wakati hujapata kazi mara pale.
Mm.
Wewe ulipopata kazi tu ile ofisi inafilisika.
Ila imeharibika.
Unaanza kujiuliza kila sehemu. Hapana, una roho ya kukataliwa. Na chanzo cha hiyo roho ni madhabahu za ukoo wa kwenu, inanena kukataliwa kwako. Kama umekuwa ni mtu unayeandamwa na mikosi na baraa, ujue kwamba umefanyaje?
Mm.
Umeunganishwa.
Unganishwa.
Madereva, yaani umeendesha tu gari ya watu,
Mm.
Ajali.
ajali. Bajaji, ajali. Pikipiki, ajali.
Mm.
Kuna hii roho ya mikosi na nini na balaa.
Na balaa.
Jamani, hizi ni roho.
Mm.
Ewe unayenisikiliza, ewe unayetufuatilia, ewe uliyefungulia Starter Gospel Radio kwa huu sana hiki kipindi cha madhabahu ya Homina kwa Mtume GK Mwansasu, Mungu ameshuka kwa ajili ya kukuondoa hiyo roho.
Mhm. Mm. Ndio. Mm.
Ujue kwamba madhabahu ya kwenu inanena mikosi, inanena mabaraa, mabaraa, shida tupu. Narudia tena, hao madereva hasa ndo wamebeba hii roho haijawahi kutokea.
Mm.
Ya madereva, enyi madereva mnakonisikia, ukombozi wenu umefika.
Mm. Amina.
Mnaingia kwa waganga kwa ajili ya vitu ambavyo havina hata mbele wala nyuma.
Wala nyuma.
Njoo kae na Kristo.
Mm.
Gari hilo uliopewa hutanyang'anywa. Mtu anapewa gari wiki tu, au anatafuta kazi, leseni anayo na ni dereva mzuri, bara akipewa tu ajali hiyo barabarani hajawahi kutokea.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kuna roho inonena kwenu yenye iliyojaa mikosi na baraa.
Mm.
Naamini kuna watu wanapitia hii changamoto, hawawezi wakakosekanika.
Mm. Mm.
Ndio maana mimi nimetumwa kama mtume, manake Yesu Kristo na madhabahu yake yenye baraka inakuja kunena mema, kukuondoa kwenye hii roho.
Mm. Mm.
Njoo Homina, utapata kazi ya udereva, utaona.
Mm.
Na kama utapata kazi ya udereva, utadumu na hiyo gari, utaona.
Mm.
Lakini nje ya hapo, hizo changamoto zitaendelea kukusumbua. Kwenye maofisi, watu wengi hivyo hivyo wana hii changamoto.
Mm. Mm.
Kwenye biashara, watu wana hii changamoto. Ni hasara tupu.
Mm.
Mtu biashara ni hasara tu.
Mm.
Na ukishapigwa hii kitu, acha. Naomba mimi niwaambie, mimi ndo nayeangalia kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Mimi ndo nayepitia kwenye nini? Kwenye ulimwengu wa roho. Lakini mimi nina nguvu niliyotumwa nayo Mungu.
Mm. Mungu.
Kwa nini nataka niwaambie yote haya?
Mm.
Ukikaa na hii madhabahu ya Homina ambaye ni Yesu Kristo Mnazareti aliye hai,
Amina. Amina.
Amina.
kwa kupitia nguvu iliyopo ndani ya Mtume GK MWANSASU,
Mm.
Amina.
ukishafunguliwa maanake unakuwa umepokea nguvu kubwa.
Amina.
Ndio maana ya kuvunja nini? Madhabahu.
Babu.
Maana yake hii mikosi ikitumwa ikija,
Mm.
Mm.
wewe unaipiga.
Mm.
Hatusemi haitakuja kwa sababu unawindwa.
Mm.
Maanake kuna watu wanakesha,
Mm.
Mhm.
wanakuendea wapi? Kwa waganga.
Kwa waganga.
Waganga.
Lakini kwa sababu wewe una Kristo, hata wakija unakuta wanagonga. Mimi nawaambia hali halisi. Maana kwenye ulimwengu wa roho mimi naviona hivi vitu. Kila mtu ninayemhudumia. Kwa hiyo unakuta na watu wanakuja wanapiga pini, usilete mashara nyinyi.
Mhm. Mm.
Unajua nyinyi watu wanaangalia kimwili.
Mm.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo.
Mm.
Yaani roho zinaibuka, huyu kwao haipo hiki kitu.
Mm.
Haitakiwi kwanza.
Hataki kumiliki gari.
Mm.
Hataki kuwa na mke mzuri, ila na mke tu kisogo kimeenda kushoto.
Mm.
Ndio. Hutaki kuwa na nyumba,
Mm.
Eh.
ila kufukuza kwenye nyumba za watu ha?
Mm.
Roho ya kwenu unafanyaje? Inakuwa imeridhia. Kwa
Mm.
Mm.
kwenye ulimwengu wa roho huwa anaonyeshwa vitu vingi sana mimi. Lakini nawapa nguvu watu kwamba Kristo hajawahi kushindwa.
Mhm. Ndio.
Hata wakija wamepiga pini, wanapiga pini, sisi ndio maana ya maombi sasa.
Amina. Mm.
Mm.
Tunapiga inafunguka.
Amina.
Afu kesho wanaanza hivi wameenda kwa mganga gani?
Mm.
Mhm.
Lakini walio wengi watu ni waoga waliookoka.
Mm. Amen.
Unajua kwa nini shetani? Shetani anatumia kitu kimoja hivi kwa waliookoka.
Mm.
Hofu, hofu ile. Matetemeko yale, mashaka mashaka.
Mhm.
Mm.
Hilo kiweza kuithibiti ile,
Mm.
Mm.
shetani hatafanya lolote kwako. Kwa
Mhm.
Amina.
sababu shetani anajua kabisa popote alipo Yesu Kristo wa ukweli, yeye anabipu.
Eh.
Anataka kujua uliyempokea unamjua.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo yeyote uliyevunja madhabahu, acha hofu na mashaka.
Mm. Mhm.
Nguvu imejaa wapi? Kwako.
Ndani yako.
Mwana wa Mungu amejaa wapi? Kwako.
Ndani.
Hata wakija wewe piga.
Mm.
Mm.
Manake ukiota hayo mandoto wewe yafute.
Mm.
Ndio njia ya msalaba ni nini? Ni maarifa.
Ni maarifa.
Maarifa.
Hii ya tatu sasa.
Mm.
Kama mimba zako zinapotea, yaani unakuwa na dalili za mimba,
Mm. Mm. Mm.
muda mwingine umeshaanza hata kwenda kliniki, unashangaa mimba haionekani, ujue kwamba tayari umepigwa.
Mm. Haionekani. Mm.
Si wengi tunasikiaga kabisa hapa, nilikuwa na mimba hadi mimi nauliza kabisa hata kliniki alafu hamna, tayari wamechukua wenye nayo.
Mm. Hamna kitu.
Mm.
Ni wengi akina mama wanapitia hii changamoto.
Mm.
Ewe unayepitia hii changamoto, kubali katika roho na kweli, uje Homina katika roho,
Mhm. Na kweli.
Na kweli.
tuje tupige hii madhabahu.
Mm.
Maanake madhabahu ya ugumba, madhabahu ya kutozaa, ya ukoo upande wa baba yako, ukoo upande wa mama yako, ukoo upande wa mume wako, ukoo upande wa mke wako,
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Mm.
inainuka inanena utasa.
Mm.
Dalili za mimba unaziona kabisa, mume wangu mimi nina mimba, na unaona kabisa nina mimba mwezi miwili mingapi, hata kliniki wameenda wameiona.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya hapo hakuna kitu,
Mm.
Hamna kitu.
Haionekani tena.
haionekani. Ujue kwamba umeunganishwa na nini? Na madhabahu.
Na madhabahu.
Manake giza ndilo linalonena kwenye hilo tumbo lako la uzazi, maana wewe utakiwi kuzaa kama mimba zako zinapotea.
Mm.
Yaani unakuwa na dalili za mimba, na muda mwingine ulishaanza hata kwenda wapi kliniki, na kadi umepewa, Lakini baadaye mimba haionekani, ujue kwamba tayari ulishapigwa. Kama umekuwa ni mtu wa kuharibu mimba kila mara, mimba unaibeba alafu inaharibika, ujue kwamba kuisha. Kuna kupotea na kuharibika. Maana wengi hapa nielewe vizuri. Ila kwanza niliyotoka kusema hii namba 3 ni mimba, yani zinapotea. Hii ya 4 zinaharibika. Tuko mmenielewa hapo?
Ndio.
Ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kuna kupotea na kuharibika.
Na kuharibika.
Wengi wasichana, wengi watoto wa kike, mimba zinaharibika. Anafika hatua fulani mimba ilikuwa vizuri, mara homa imeingia, anaumwa, huyo hospitalini amelazwa, mimba imetoka. Changamoto hii wengi wanapitia. Mimi kama mtume nimetumwa kwa ajili ya kuja kukuondolea hii changamoto. Na ukiona una hiyo hali mara kwa mara, mimba 2, 3, 4 ngapi, ujue kwamba tayari madhabahu za ukoo wa kwenu, upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mme wako, upande wa mkeo, inainuka ikinena kwamba hii mimba akazaliwe nani? Hatutaki. Lakini Kristo anataka uzae huyo mtoto kwa kusudi maalum.